Now, in the drive towards green mobility, one of the biggest challenges in electric bikes or electric cars is usually infrastructure. Infrastructure in the name of charging stations, because charging stations is like the petrol station for petrol cars. And now, if you buy a bike, the range of that bike or the range of that electric car is very important. Now, Kenya's green transport dream has hit a major speed bump. In Nanyuki, boda boda operators who switched to electric bikes are up in arms after the e-bikes sold to them on credit delivered barely half the promised range. The operators have staged protests, returned the bikes while demanding full refunds plus compensation. Now, industry watchers warn the row could dent investors' confidence in Kenya's multi-billion shilling e-mobility sector, stalling clean transport adoption and threatening the country's green economy targets.
Hizi pikipiki hao watu wakitupea walikuwa wanatuambia itaenda kilomita 100. Saa hii unakuta inaenda kilomita 40, hiyo moto umeuziwa na 300. Ukienda kwa barabara unakuta hakuna kitu umepata, ni hasara tupu. Alafu chanja, story kuhusu chanja, walikuwa wametupromise chanja, na saa hii ukienda pale unaongelezwa vibaya, wanaruka mtu. Sasa unaona afadhali urundie pikipiki yako ya petroli kuliko kuenda na hii ya stima, njoo hii ya stima ni hasara tupu.
Wakati mwingi tukibeba customers, customer anakuuliza hii pikipiki iko namna gani? Wewe unajaribu kuuza sera ya hii pikipiki, lakini at the end of the day unashinda, kwani utaenda ukidanganya kila mtu ukimwambia pikipiki ni mzuri na ni mbaya.
So tumekuwa tukiteseka na hizi pikipiki, that's the reason tunasema turudishie pikipiki zao, waturudishie pesa zetu zenye tunalipa daily plus deposit plus watucompensate, because hizi pikipiki tumezi market na tume market in a long way, because ni pikipiki ambayo haiko standard.
Hoping they get a solution. Now, Africa is making